Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi ya leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Julai 19, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari zilizopewa uzito zinasema DC amweka ndani Nagu, aagiza pia mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa CCM washikiliwe na polisi. Vurugu za zuka kikao cha kamati ya siasa na kusababisha taharuki. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yajibu mapigo tuhuma za Tundu Lissu, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. BAKWATA yataka kesi za ugaidi ziharakishwe, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Nabii Mwingira ashtakiwa akidaiwa kuzaa na mke wa mtu, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema serikali yakataa fedha za Ngeleja, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Ugonjwa uliomchukua Mrs Mwakyembe ni balaa, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Aliyebaka binti kwa nusu kaputi mahabusu, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema serikali yaionya Chadema ni kutokana na kauli ya mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu kuhusu demokrasia. Yasema haitavumilia mtu au kikundi chochote kitakachojaribu kutumia uhuru vibaya. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Mghwira azungumza asema Lowassa kuhamia Chadema ufisadi wa kisiasa. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 2, jeshi la polisi lilivyotikisa wabunge 10. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa kipaumbele zinasema smartphone kuanza kutengenezwa nchini, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Siku za Zitto kuwa mbunge zinahesabika, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Mchungaji Mwingira aingia matatani, adaiwa kuzaa na mke wa mtu, mlalamikaji aomba ifanyike DNA, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Samia awaongoza waombolezaji kumwaga mke wa Dr. Mwakyembe, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema serikali ya mjia juu Tundu Lissu, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Wazazi waeleza siri ya ushindi mwanafunzi bora, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. IGP Sirro aendelea kupangua polisi, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Kamati mpya utendaji ya Yanga yatangazwa, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 32. Mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Kipindi hiki kinadhaminiwa na ID Cards Solutions. Hakikisha una subscribe YouTube channel kuendelea kupata habari zetu nyingi zaidi, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.